Sanjar anajiandaa kwenda vitani, anapata taarifa kwamba mke wake anakaribia kujifungua, hivyo alikaa nje ya hema ili mradi aweze kumsubiria mke wake mpaka pale ambapo atajifungua mtoto wake. Tazama, mke wake alikuwa anapambana kumsukuma mtoto, huku mamake na Sanjar pamoja na mkunga ndio watu wa karibu ambao walikuwa wanamsaidia huku nje. Sanjar anatulizwa na kuambiwa kwamba usiwe na hofu, mke wako atajifungua salama. Basi alikuwa anachungulia kila mara, huenda mke wake anaweza kupata tatizo la kiafya, lakini kwa bahati nzuri mtoto alifanikiwa kuzaliwa. Alisikia sauti ikiwa imelia kutoka nje, ndipo hapo hapo na mama yake anatoka nje na kumpongeza mwana na kumwambia kwamba umebahatika kupata mtoto wa kiume na mimi nimebahatika kupata mjukuu. Basi taarifa hizo zilimfurahisha sana Sanjar. Sanjar hakuamini kabisa macho yake, akiwa na hamu kubwa sana, moja kwa moja anaingia chumbani ili mradi aweze kumwangalia mke wake. Anamuona mtoto wake kwa mara ya kwanza akiwa ameshikwa na mke wake. Hapo hapo anashuka chini na kumpongeza mke wake na kumshukuru Mungu kwa kuwa mtoto wake wa kwanza amezaliwa. Sanjar ikabidi amchukue mtoto wake ili mradi naye aweze kumshika kwa mara ya kwanza na kumwambia mke wake ya kwamba nimefurahi sana, umeweza kusaidia, nimepata mtoto wa kiume na sasa mtoto huyu atapewa jina na Sultani ambaye ni baba yangu. Hivyo Sultani Malik Shah ndio mtu ambaye anasubiriwa ili mradi aweze kuja kumpa jina mtoto huyu. Kumbuka mtoto ni wa kiume na mtoto wa kiume anahusika katika mambo mazima ya kulisi mamlaka. Ndipo akarudishwa mtoto kwa mama yake ili mradi aweze kunyonya, huku akisubiriwa Sultani aje kumpa jina. Jioni Sultani alitia nanga na kuja kumbariki mtoto huyo. Hivyo cha kwanza kabisa Sultani alimwombea dua na kuwapongeza Sanjar pamoja na mke wake kwa kuweza kupata mtoto. Kisha baada ya hapo akasema, nataka nimpe jina huyu mtoto muda si mrefu. Je, mngependa nimpe jina gani? Basi bwana, ndipo mke wake na Sanjar akasema, Sultani, wewe ndio unajua kila kitu, tunaomba utusaidie umpe jina zuri ambalo litamfaa mtoto aje kuwa mtoto mwema. Basi bwana, Sultani hapo hapo akamwombea dua mtoto na kumwambia mtoto ataitwa jina gani. Basi akawaambia mtoto huyu ataitwa jina la babu yake, babu ambaye alikuwa mpambanaji mkubwa sana wa vita. Hivyo mtoto huyu naye inabidi aje kuwa mpiganaji mkubwa sana na aje kusaidia himaya hii. Je, unadhani mtoto huyu amepewa jina gani? Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe mara zote wa kwanza kupata video zetu kila mara ambapo tunaziweka story kamili. Usisahau kusubscribe na kulike video hii ili kila mara uwe wa kwanza kupata video zetu.